Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na rais wa Marekani wiki hii Joe Biden alijigamba juu ya utawala wake jinsi hufanikiwa kwenye uwekezaji wa miundombinu, akisema hayo alipozungumza kwa njia ya simu na mtandao na kundi la magavana, mameya na maafisa wengine wa serikali za mitaa na makabila. Hii ni kutokana na makubaliano ya baraza la Senate kupitisha mpango wa ujenzi upya wa Marekani. Basi tuungane na mwenzangu BMJ Muriithi kwa taarifa iliyo kamili.
On this vote, the yeas are 69, the nays are 30. The bill as amended is passed.
Baraza la Seneti Jumanne wiki hii liliidhinisha sehemu kubwa ya malengo ya Biden, maelewano ya dola trilioni 1 ya mpango wa uchukuzi, maji, mtandao na miradi mingine ya miundombinu. Hatua hiyo ambayo ilipitishwa kwa kura 69 kwa 30 ikiwa na Warepublican 19 wakiunga mkono, bado inahitaji idhini ya baraza la wawakilishi. Sheria ya uwekezaji ya miundombinu na ajira ni sehemu ya kwanza ya ajenda ya miundombinu ya Biden. Kwa kura thabiti baada ya wiki kadhaa za mivutano, baraza la Seneti liliidhinisha mpango wa miundombinu wa dola trilioni 1 katika tukio la nadra baina ya Wademokrat na Warepublican wakiunga mkono na kukabiliana na kile kilichofikiriwa kwamba hakingewezekana na kufanikisha ajenda ya Rais Joe Biden.
This is the ultimate blue-collar blueprint to rebuild America.
Hii ndiyo ramani ya mwisho ya kazi za mikono za kuijenga tena Marekani, na tutafanya bila kuongeza kodi ya hata senti moja kwa mtu yeyote anayepata chini ya dola 400,000 kwa mwaka.
Do it without raising taxes by 1 cent anyone making less than $400,000 a year. That's why I don't even support a gas tax.
Na ndiyo maana sitaunga mkono kuongeza ushuru wa mafuta.
As we did with the Transcontinental Railroad, Interstate Highway System, we're going to once again transform America and propel this nation into the future.
Kama tulivyofanya katika reli ya kupita maeneo mengi, mfumo wa barabara kuu, tutaibadilisha Marekani na kulipandisha taifa hili katika siku zijazo kwa mara nyingine tena.
Look, I believe that passing this bill will also do something else.
Angalia, naamini kwamba kuupitisha mswada huu pia tutafanya jambo jingine, itasaidia kupunguza miaka ya mkwamo mjini Washington na kuonyesha watu wa Marekani kuwa serikali yao inaweza
It'll help ease the years of gridlock in Washington and show the American people that their government can and will work for them.
Mr. President, you mentioned it, but I ran on fixing the damn roads.
ikawafanyia kazi tena.
I remember.
And you know what? And it's fixing the dams and roads.
Kupitishwa kwa kiasi hicho kikubwa cha pesa kulitoa kasi mpya kwa awamu ya kwanza ya vipaumbele vya Biden katika mkakati wake wa Build Back Better, sasa ukielekea kwenye baraza la wawakilishi. Idadi kubwa ya wabunge walionyesha kuwa wako tayari kuweka kando shinikizo la vyama walau kwa muda, na wana hamu ya kupeleka mabilioni kwa majimbo yao kwa ajili ya kujenga tena barabara, mtandao mkubwa wa internet, mabomba ya maji na vilevile mifumo ya kazi za umma ambayo inategemewa sana katika maisha ya wengi hapa Marekani.
Today, the Senate takes a decades overdue step to revitalize America's infrastructure and give our workers, our businesses, our economy the tools to succeed in the 21st century.
Leo Seneti inachukua hatua ya muongo mzima iliyocheleweshwa ya kufufua miundombinu ya Marekani na kuwapa wafanyakazi wetu, biashara zetu, uchumi wetu zana za kufanikiwa katika karne ya 21. Mswada huo utafanya tofauti kubwa katika vyote uzalishaji na utengenezaji wa ajira nchini Marekani kwa miongo kadhaa ijayo.
The bill will make large and significant differences in both productivity and job creation in America for decades to come.
There's a joke around town that Infrastructure Week has come and gone so many times.
Kuna utani mjini kwamba wiki ya miundombinu imekuja na kupita mara nyingi, na watu wanakuwa na mawazo mabaya kidogo wakati tunazungumzia haya.
Are a little cynical when we talk about it. Well, today is Infrastructure Day. We're actually going to see what we've been talking about, the Senate on a bipartisan basis saying, you know what, it is time to fix our roads and highways.
Naam, leo ni siku ya miundombinu. Kwa kweli tutaona kile ambacho tumekuwa tukiongea, ambacho ni Seneti kwa msingi wa pande mbili tumekuwa tukisema ni wakati wa kurekebisha barabara na madaraja yetu.
We can do so in a responsible way, not by raising taxes on the American people, but important investments in long-term capital assets that will last for years.
Tunaweza kufanya hivyo kwa njia inayowajibika, sio kwa kuongeza ushuru kwa watu, lakini kwa kufanya uwekezaji muhimu katika mali ya mitaji ya muda mrefu ambayo itadumu kwa miaka kadhaa.
So it's investment in fixing up our roads, our bridges, our water systems, our railroads, our ports, our electrical grids, our broadband network, and expanding that, and more.
Mpango huo sasa unatoa kasi ambapo kwa sasa unaelekea bungeni. Kifurushi hicho kitatoa karibu dola bilioni 550 kwa matumizi mapya kwa zaidi ya miaka 5 kwenye barabara, madaraja, mtandao wa internet, mabomba ya maji na mifumo mingine ya kazi za umma.
Signing on to help pass the infrastructure bill. It mattered a lot. It's the first big bipartisan thing we've done in a long while, and I think it's long overdue.
Naam, na kwa taarifa hiyo ya BMJ Muriithi tutakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Tafadhali usikose kuungana nasi kwenye mtandao wetu wa VOA Swahili.com, hali kadhalika kwenye VOA Swahili YouTube, bila kusahau kule Instagram na Facebook. Kuna mengi mengine ya kuangalia. Basi jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.